Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Paul Makonda ametangaza mpango kabambe wa kuanzisha ligi ya soka itakayohusisha wachezaji wazawa pekee nchini. Akizungumza jijini Arusha wakati wa ufunguzi wa kikao cha maofisa michezo na utamaduni, Makonda amebainisha kuwa lengo ni kuwapa jukwaa vijana wa Kitanzania kuonyesha vipaji vyao na kukua kisoka, fursa ambayo imekuwa adimu kutokana na ushindani wa wachezaji wa kigeni katika ligi kuu. Mambo makuu aliyoweza kuyagusia ni kwamba mashirika ya umma kurejea, ambapo mashirika kama Bandari, ATCL, TRC, TANAPA na Ngorongoro yanahimizwa kufufua na kuanzisha timu zao. Jambo lingine ni baraza la serikali ambapo waziri amethibitisha kufanya kikao na Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ambaye ameridhia kuyaandikia mashirika hayo kusaidia ufufuaji wa timu hizo. Lakini pia jambo lingine la tatu ni kukuza vipaji, ligi ambayo hiyo itakuwa maalum kwa wachezaji wazawa tu ili kuwatengenezea nyota watakaokuja kulitumikia taifa hapo baadaye. Nikumbushe tu kwamba kanuni za ligi sasa hivi zinaruhusu timu kusajili hadi wachezaji 12 wa kigeni, jambo ambalo Makonda anaamini linabana nafasi kwa vijana wa ndani. Kocha mkuu wa Azam FC Florent Ibenge amezungumzia mchezo wao wa kesho dhidi ya Singida Black Stars. Amesema wanatambua uwezo wa wapinzani wao, lakini wamejiandaa kuhakikisha wanapata ushindi na kuondoka na alama tatu kwenye mchezo huo. Kwa upande wake, mchezaji wa Azam FC Nathaniel Chilambo amesema kwa maandalizi walionayo hawahitaji kupoteza mchezo huo wala kupata sare na badala yake ni kupata ushindi. Lakini kwa upande wa kocha mkuu wa Singida Black Stars Othman Najjar amesema kikosi chake kimekamilisha maandalizi kwa umakini mkubwa kuelekea mchezo wao dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa hapo kesho. Lakini kocha huyo ameeleza kuwa wamejikita zaidi katika kuimarisha mbinu za ushambuliaji na ulinzi, huku akiwataka wachezaji wake kucheza kwa nidhamu, umakini na kujiamini ili kupata matokeo chanya. Kwa upande wake mchezaji wa Singida Black Stars Ayub Liang amesema lengo lao kubwa ni kuhakikisha wanatumia vyema faida ya kucheza nyumbani kwa kupata ushindi.
Singida is not a small team. Just remember last year, Azam was third and Singida was fourth in the table. We play Confederation Cup. We went to the group stage. That means tomorrow it will be a very tough game, like an African game, not a Tanzanian league game. So it's very nice for Tanzanian football to have two teams like that to play in championship. That's history, but each game are different, and also everything have to stop one day. So we expect it will be tomorrow. We change history. They have to be sure that we are going to play tomorrow in order to win. So I hope some will be in the stadium to help us. Not only for Azam players, I expect tomorrow also Singida fans will be a lot in the stadium. So football go with the fans.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusafisha salama kutoka Dar es Salaam hadi kufika hapa Singida. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kutoka tumefanya mazoezi ya Dar es Salaam na kama ilivyokuwa kawaida leo tunaenda katika section yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kupata pointi tatu kama mwalimu alivyosema mara ya kwanza. Tumekuja hapa sio kwa sababu ya kutafuta sare au kuluzi mchezo. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta pointi tatu katika mchezo wa kesho. Na timu nzuri na sisi kama Azam tumejipanga vizuri na kesho utakuwa ni mchezo ambao ni mzuri sana.
Important thing for us is to put our stamp, like we started to do it. Now maybe the last period we have the chance to play at home and in our pitch, so we need to create our kind of plane. We need to applicate our plane. And if we succeed, sure, it will be easy for us. But we need to concentrate and to focus on our team.
We need to put, like I told you, we need to put our stamp. So
Najua mchezo utakuwa ni mgumu, ni mzuri kwa sababu timu zote ni nzuri na zote zinaweka mpira chini. Kwa hiyo kwa sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba ni nyumbani na pointi tatu zinabaki nyumbani. Nafikiri kwa upande wetu wachezaji huwa tunajiandaa kwa kila mchezo, lakini pia ukizungumzia uwanja wetu wa nyumbani tumecheza mechi mbili ndio tujapata matokeo mazuri katika hizi mechi zetu mbili kubwa, lakini ni mpinzani wetu mwingine mkubwa ambaye anakuja nyumbani na sisi tuna nafasi kubwa kwa sababu tunacheza nyumbani. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaibakisha furaha nyumbani.
Wakati makocha na wachezaji wakizungumza kuelekea mchezo huu wa kesho wa NBC Premier League, mashabiki nao wameweza kuzungumza huko Dodoma, ambapo mchezo huo kwa upande wa hapo Dodoma umeweza kuzua gumzo sana. Mashabiki wa Azam FC wameanza safari yenyewe kuelekea Singida kwa ajili ya kushangilia timu yao huku wakitamba kuondoka na ushindi. Lakini pia nao baadhi ya mashabiki wa soka mkoani Singida wametoa maoni yao kuelekea mchezo wao huo wa kesho, wakisema kwamba wana imani na timu yao na wataweza kuondoka na alama zote tatu.
Timu kubwa na Singida ni timu kubwa, tutegemee mchezo wa upinzani, mchezo mgumu, lakini tuna imani na timu yetu ya Singida, tutashinda hiyo game. Lakini advantage tunayo Singida sisi, uwanja wa nyumbani, na tuna imani na wachezaji wetu, wanajua football, lazima tushinde hii game ya nyumbani.
Aprili mosi mechi itakuwa nzuri, itakuwa ni nzuri, ni mechi nzuri ya kuvutia na yenye ushindani kutokana na timu zote mbili zilivyo. Singida Black Star timu yangu ya nyumbani itakiwasha, najua tutapata matokeo, ila itakuwa ni mechi ngumu kutokana na performance ya wachezaji wa timu zote mbili, lakini naipa yani asilimia kubwa timu yangu ya Singida Black Stars kutokana na jinsi wanavyocheza, wanavyoperform, kwa kweli nawapa ushindi watapata. Nawapa asilimia kubwa. Kupoteza kwa Yanga na Simba sio tatizo, kwa sababu ukiangalia quality ya Simba na Yanga ni quality ya juu, ni giant katika soka la Tanzania. Ni mistake ndogo ndogo. Hata hivyo walipata ushindani, challenge kubwa walipata, lakini kwa kutumia ukubwa wao na uzoefu wao waliondoka na matokeo. Lakini nasema kwa Azam, sio kwamba nawakosea heshima Azam, lakini kwa timu yangu ya Singida Black Stars, kwa Azam kwa kweli tutatoka na matokeo mazuri kutokana na performance ya timu ya Singida.
Mtazamaji, na sasa tuziangazie habari za michezo za kimataifa ambapo tunajikita hapa hapa Afrika na kubwa zaidi tunaelekea pale Kongo ambapo taarifa zinaeleza kwamba rais wa shirikisho la soka la Kongo Fecafoot Jean Guy Blaise ameripotiwa kutoroka nchi hiyo akiwa na mke na watoto wake muda mfupi kabla ya kuanza kwa kesi yao ya ufisadi. Familia hiyo inakabiliwa na tuhuma nzito za ubadhilifu wa kiasi cha dola milioni 1 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 2.8 za Kitanzania ambazo zilitolewa na FIFA mnamo Februari mwaka 2021 kama mfuko wa misaada ya COVID-19. Fedha hizo zililenga kusaidia maendeleo ya soka nchini humo baada ya janga la corona. Sasa kiasi cha dola 500,000 sawa na shilingi bilioni 1.3 kilikuwa kimetengwa kwa ajili ya kuendeleza timu ya taifa ya wanawake, lakini inadaiwa hazikuwafikia walengwa. Sasa taarifa zinaeleza kwamba wakati mamlaka zikijiandaa kwa mchakato wa kisheria, kiongozi huyo ameingia mitini, jambo lililoacha maswali mengi juu ya uongozi na uadilifu katika soka la Afrika. Kwingineko, shirikisho la soka ulimwenguni FIFA limechagua uwanja wa MetLife New York New Jersey kuwa mwenyeji wa mechi ya fainali ya kombe la dunia mwaka 2026 itakayopigwa Julai 19 mwaka huu 2026. Uwanja huo wenye uwezo wa kubeba mashabiki zaidi ya 82,000 umeshinda mbio hizo kutokana na miundombinu yake ya kisasa na ukaribu wake wa jiji la New York. Uwanja huo ulikuwa mwenyeji wa mechi ya fainali ya kombe la dunia la klabu mwaka 2025 iliyopigwa Julai 13 mwaka huu wa 2025 ambapo Chelsea ilichapa PSG bao 3-0.